Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10 imeandikwa, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee malipo ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, yawe ni mema au mabaya. Lakini matendo haya hayatendwi kishetani kwenye maombi. Naam, mnaopigana vita kwenye ulimwengu wa roho ni watumishi wa shetani. Mnapigana vita ya shetani kwa kujua au kwa kutokujua. Nimekuja kugawa maarifa ya bure kwa watu ambao mnaitumia Biblia kujifichia uovu humo. Wako walimu ambao wanafundisha mafundisho ya kishetani akiwemo Mwakasege. Mnafundisha mafundisho ya kishetani kwamba usipigane vita mwilini, pigana katika roho. Ndio hayo mafundisho yameponza fahamu za watu wengi kiasi kwamba Makonda naye amekuja anasema watu walitekwa, waliuawa, walifungwa kina Petro, kanisa liliomba. Eti kuomba ndio kupigana vita za kiroho. Ni mafundisho ya kipumbavu ambayo mmeajaza kwenye fahamu za watu wengi kiasi kwamba ubinadamu na utu vimeondoka kabisa katika maisha ya watu, kwa sababu wanajua kwamba kufanya ubinadamu, kufanya matendo ya utu ni kupigana vita kimwili. Mafundisho haya yamekuwa sababu ya kuondoa utu kwenye mioyo ya wanadamu tunaoishi katika kizazi hiki. Na kusomea Biblia kitabu cha Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 19, anasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, mafarakano, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, kwamba watu wayatendayo mambo hayo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kupigana vita za kimwili ni kufanya matendo haya niliyokusomea: uzinzi, uasherati, usuda, wivu, uchawi. Matendo haya ndio mwili, ndio kupigana vita kimwili. Ukiyafanya haya unatenda mambo ya mwili. Sikiliza matendo ya Roho, mstari wa 22. Lakini matunda ya Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Haya ndio matendo ya Roho. Kupigana vita kiroho ni kufanya upendo, kufanya uvumilivu, kuleta amani, kuwa na furaha, kufadhili, uaminifu. Hayo ndio matendo ya kiroho. Ukitenda matendo haya, automatically unakuwa unapigana vita katika roho. Lakini matendo haya hayatendwi kishetani kwenye maombi, hayatendwi kishetani kwenye umejifungia ndani unaombea watu, watu wanatekwa, watu wanauawa, wewe upo kanisani unaomba, uko kwenye chumba cha maombi unaomba, uko mlimani kwenye mafungo unaomba. Unaomba nini sasa kama sio mpumbavu? Unaombea watu, mtu anamteka mtu physically hivi, unaona, umesikia watu wanatekwa, watu wanauawa, wewe unaenda kwenye maombi ili kiweje? Toka babu zako anaomba, haya mambo hayaishi. Kwa nini? Mafundisho potofu yamewajaa kwenye fahamu zenu. Lakini mkitoka kukemea kwamba kinachofanyika sio hivi, vita vingepungua, mabaya haya yangepungua, ndio ungekuwa unapigana vita katika roho. Na kusomea andiko lingine kutoka katika kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10 imeandikwa, kwa maana imetupasa sisi sote Kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee malipo ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, yawe ni mema au mabaya. Tutapokea hukumu kwa mambo tuliyotenda kwa mwili, yawe ni mema au mabaya. Asemi utapokea hukumu tena mambo kwa katika roho hapa. Katika mwili, mwili wako umetenda jambo gani, la kiroho au la kimwili? Mwili huu umetenda jambo baya, ni jambo la mwili, ni ovu. Umetenda jambo jema, ni tendo la kiroho. Sasa kauli kama anazozungumza RC Makonda ya kwamba kanisa liliomba hawakutoa nyaraka, mabaya yanaendelea kwenye jamii, kanisa liliingia kuomba, ni mapokeo mabaya ya mafundisho ya wanaoonekana ni viongozi wa dini wakubwa, kumbe ni wamejawa na ushetani mwingi sana. Pasipo kujua, Makonda umetumiwa na shetani asilimia kubwa sana, kwa sababu ya mafundisho potofu ambayo watu kwa kujua au bila kujua wameyatumia. Huyo huyo Eliya alimfata mfalme akamwambia, ni vibaya wewe kuchukua shamba la Nabothi. Eliya hakuingia kwenye maombi, aliona dhuluma ambayo mfalme alimfanyia Nabothi kwa kumuua na kuchukua shamba lake kwa sababu ya ushauri wa Yezebeli mke wake. Eliya alimfuata physically, hakuingia kwenye maombi. Huyo Eliya unayesema hakuwa nabii, na Biblia inazungumza kwamba Eliya nabii. Unazungumza vitu ambavyo umesikia, hauna uhakika navyo, haujavisoma kwa macho yako na ufahamu wako haujavigusa. Sasa mafundisho ya kusema piganeni kwenye ulimwengu wa roho ni mafundisho ya kishetani, nawaambia kwa kujua au kwa kutokujua. Kupigana vita, yani ngoja niwape ufahamu, niwape akili. Kwa mfano, Biblia inakataa kuiba. Unamwona mwizi anaiba, wewe unaingia kwenye maombi kumwombea mwizi asiibe, unakuwa una akili. Lakini ukimwona mwizi anaiba, ukimwambia usiibe, unavyofanya hivyo ni vibaya, mwizi yule akaacha kuiba, automatically umeshamfundisha sheria hii ya kutokuiba. Unaona mwizi anaiba, anakwambia ni njaa ilikuwa inaniuma. Unaangalia nini kilichopelekea njaa. Wewe unashindwa kufanya biashara. Ah, biashara nilifanya lakini TRA walinisumbua, walinitoza kodi kubwa kuliko ilivyo kawaida. Wewe mhubiri, wafate hao wanaotoza kodi, waambie jamani, kodi mnazotoza zinaathiri biashara, watu wanafunga biashara, wanafanya biashara kwa shida. Anaona heri akaibe. Ukishamzuia huyu TRA asichukue kodi kubwa kuliko ilivyo kawaida, akachukua kodi ya wastani, utakuwa umemwokoa huyu alienda kuiba kwa sababu ya kushindwa kufanya biashara kwa sababu ya ukubwa wa kodi. Ukifanya hivyo, nachanganya dini na siasa, hata hujui dini ni nini. Ngoja nikufundishe dini ni kitu gani. Katika Yakobo 1 mstari wa 27 anasema, dini iliyo safi isiyo na dosari mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Hii ndio dini iliyo safi. Ukishakuwa na shughuli za kwenda kuwatazama yatima, wajane katika dhiki zao, watu wanaumia kwenda kuangalia katika dhiki zao, automatically ushaingia kwenye siasa. Unapomwona mtu anateswa na mtu mwingine, kumkemea yule mtu, usifanye hivyo, unamuumiza huyu, tayari ni siasa. Siasa ni nini? Siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii, na lengo la mfumo huo ni kuhakikisha watu wanaishi katika usawa. Huwezi ukatenga dini na siasa hata siku moja. Mnaofundisha watu wapigane vita kwenye ulimwengu wa roho, ili hali maovu yanatendeka katika mwili na wana uwezo wa kuyazuia kwa miili yao. Mnafundisha mafundisho ya kishetani. Acheni hayo mara moja. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, maana Bwana yu karibu kuja, na atamlipa kila mtu sawa sana aliyatenda katika mwili huu, yawe ni mema au ni mabaya. Amen.